Mabilioni ya pesa inaenda, wengine wanafanya biashara na hao wanaoibia serikali. Na ndio juzi nikiwa Lamu, mimi sikusema Ruto atakufa. I didn't say that. Mimi nilisema katiba inakuja. Katiba ikikuja kwa governors tutakuwa na slots karibu 6. Na ukiwa na kalamu andika chini. Kalonzo anaenda kwa serikali. Kalonzo Musyoka anaenda kwa serikali. I have never said something which has never come to pass. Nikasema 6 slots zitatengenezwa. Na katika hizo slots baada ya uchaguzi jina la William Samoei Ruto halitakuwako. Ya kwamba anataka kujibu Atwoli, anasema Atwoli mimi ni mganga. Mimi sio mganga mimi. Mimi yeye alipokuwa Hague pamoja na bibi yangu nilimpelekea rosari takatifu akiwa Hague. Rosari hii haikutoka kwa mganga. Na alipofungua Biblia akasema, sikizeni, Mathayo 6 mstari wa 35 ndio nataka kujibu naye Atwoli. Mstari Mungu anampa figures ambazo haziko ili ajue he's fighting a just man of God and he will never win. Sijasema atakufa. Na ni nani hatakufa? Mlea amekufa, Atwoli atakufa. And I didn't say he will die. Ameincite mtoto wa Kimani Kihika. Iko mtoto mwingine ambaye hajaandikwa tangu azaliwe, anaitwa Sudi. Kazi yake alikuwa makanga, kuuza bangi, mwizi. Hata yeye anasema Atwoli. Na mimi sijasema. Mheshimiwa, wanasema oh, Atwoli aliua mambo ya Muchai. Muchai mimi ndio nilipeleka yeye kwa bunge, wawache familia yake na Muchai arrest in peace. Na faili yake iko open, waliomuua bado wako ndani ya cell, wakiwa na information waende wa report kwa polisi. Sisi Waluhya tulipoteza Jacob Juma. Sisi hatujasema Ruto ndiye aliua yeye. Watu wanasema Ruto aliua Jacob Juma. Hatuna evidence. Reverend John Kandie Chebii walipoteza Aibei, kijana anaitwa Aibei. Hatujasema William Ruto ndiye aliua Aibei. Na watu wanasema watu wa Ruto waliua Aibei. We have no evidence. Iko Msandu juzi tukienda kwa election, kijana Mjaluo alichinjwa. Watu wanasema watu wa Ruto ndio walichinja. Sisi hatuna evidence. We don't have evidence. We have not related that death of Msandu to Ruto. Mwana huyo msao sana. Kwa Kibaluya huyo mtoto ni mjinga sana. Na ninamwambia ile incitement anafanya anajiharibia. Kule Western Kenya, wale vijana wajumbe wachache wa njaa wale amechukua watafagiliwa wote. Waluhya wamesema hao hawataona bunge na hawataona uongozi.